Pili sasa naiweka ile ya kwanza nishaitoa. Kama kawaida nilivyowaambia, moto chini unaweka mdogo, usiwe moto mkali. Sasa hivi sijaacha dakika kadhaa kwa sababu jiko tayari ni la moto, ndio maana sijaacha. Hapa nimeweka pizza yangu ya pili, na mlango unapofunga usibamize, kwa sababu ule unga wa kubembeleza hautakiwi uumuke sana wala uwe mwepesi sana. Pizza yetu ni hii hapa ambayo tayari imeshatoka. Pizza ya kwanza tulioweka, sio lazima iungue sana huku juu. Raha yake hii cheese tulioweka humu juu isikauke ikapotea. Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa kwa mbali imeiva, yani kwa mbali kabisa, na chini iko vizuri kabisa. Chini iko vizuri, unaweza kusema labda mbichi au vipi. Hapana. Unaona chini iko poa kabisa. Vizuri. Pishi jepesi kabisa, wala halisumbui. Umeona humu ina nini? Na maana mafuta, kwa sababu niliweka kidogo, kwa hiyo inakuwa kidogo ni kama imeshika juu pembeni kidogo. Hapa tayari pizza hiyo hapo. Asanteni jamani kwa kushare, kwa kuangalia na kujifunza. Wow. Pizza imetoka fresh. Pizza haiwi kavu jamani, haiwi kavu. Isiwe kavu. Usiache moto kawa mwingi ikakauka. Raha ya pizza inakuwa haipo tena. Inatakiwa iwe laini. Zile vegetable uzipate ulizoziweka, na hii cheese tuliyoweka juu uipate pia. Hiyo ndio raha ya pizza. Pizza ya nyumbani umeiona jamani? Nyumbani tu unaweza ukapika pizza kama ile unayoiona kwenye mahoteli, ukiwa na hivi vifaa tu, baadhi ya vitu, unaitoa pizza kama ile ile ambayo unaweza ukanunua kule au ukakuta sehemu huko kwenye mahoteli makubwa makubwa yanauzwa. Unaweza na wewe ukajipikia nyumbani pizza kama hiyo. Wow. Unaona jamani inavyovutika. Unaona ile cheese niwaambia kazi yake kuvutika kama hivi. Ndio raha ya pizza, inavutika kama hivi. Cheese ile ukishakuweka inavutika kama hivi. Ila moto ukiwa mkali, na maana huku kuvutika kote kutapotea. Tuonje wote jamani. Wala. Jamani basi tena. Mambo ndio hayo. Asanteni sana. Tukutane kwenye pishi la video inayofuata. Director, asante sana kwa kuni director. Ina tofauti kidogo. Pizza ya pili ina tofauti kidogo, ni kwa sababu nilijisahau kidogo. Kwa hiyo ni kama imekauka kidogo, lakini sio sana. Ila haikutakiwa ikauke kama hivi ilivyokauka. Jitahidi moto usiwe mkali. Jitahidi moto usiwe mkali ili isikauke. Hapa iko fresh kabisa. Pizza iko vizuri. Unaikata bado ya moto ya moto ili isiwe ngumu unapokata. Kwa ndio maana unaona nashika kama na nini, kwa sababu nimeitoa kwenye moto, kwa hiyo bado ya moto. Bado ya moto. Kwa maana unaona nikikata kidogo ni kama natoa mkono hivi, kwa sababu nimeikata bado ya moto. Na moja kwa moja unaitia kwenye hotpot kwa ajili ipate ile joto. Kwenye hotpot au kwenye sahani yote ni sawa, ni kwa ajili ya kuitafuta Ile joto joto yake ilainika. Kwa mfano hii ngumu, na maana inalainika, inakuwa nzuri zaidi. Hapo pizza yangu imekamilika tayari kwa kuliwa, ikiwa na kinywaji chako cha Pepsi pembeni, Coca-Cola, Sprite, unachopendelea. Hiyo hapo tumemaliza jamani, karibuni tule. Pizza imekamilika. Hebu direct usionyeshe jiko lenyewe halijasafi. Jamani, tulikuwa tunapika jikoni kuchafu kidogo. Kwa hiyo tumeshamaliza. Basi nembo.